Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu ipo na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo nakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipo na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma.
Habari mtongo wa nguvu, karibu katika channel yetu ipendwa na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje mpaka Tanzania, zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipendwa na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Sio bwana, nikushukuru sana kwa kwamba tayari umesha subscribe katika channel hii hapa. Kama bado ni wakati wako huu sasa. Hapo chini ya hiyo video kuna hayo maandishi yanaandikwa neno subscribe tafadhali, na kuomba maandishi hapo click mara moja, kisha washe kengele inayotokea hapo pembeni. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, au sio bana? Sasa hivi tunafahamu tuko katika dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo tunaona vilabu vikihusishwa na wachezaji kadhaa barani Afrika na hao wachezaji fulani wakihusishwa na vilabu fulani, au sio bana? Unaambiwa hivi Jonathan Sowah anahusishwa kutua timu ya wananchi Young Africa Sports Club kuelekea msimu ujao. Bila shaka Yanga wamepania kuwa na timu imara kuleta ushindani mkubwa kunako michuano ya kimataifa na hapa Tanzania. Nyota huyu alifunga mabao matatu kunako michuano ya CAF Champions League ndani ya dakika 660 akiwa na uzi wa Medeama, au sio bana? Ya Jonathan Sowah anahusishwa na klabu ya Da Young Africa, au sio bana? Yanga wanamtaka Jonathan Sowah, mchezaji huyu hapa wa Medeama ya pale nchini Ivory Coast, au sio bana? Lote laweza likatokea kama Yanga wakamwaga mpunga wakamwaga pesa, tukamwona mchezaji huyu hapa akawatumikia wananchi msimu wa 2024 2025. Cha msingi tu usubscribe katika channel yako hii pena na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Ukifanya hivyo utakumetisha kinoma noma.